Team, every game is different. The
Kila mchezo ni tofauti. Muktadha wa mpinzani na mifumo kwa sasa ni tofauti sana, hasa kwa Morocco. Kwa mtazamo wangu, wapinzani wetu wanabadilika sana, hasa wakipoteza nafasi ya goli. Adabu yao, muungano wao, kujituma kwao na bidii vinakuwa juu sana, tofauti na Nigeria, Tunisia na timu za Afrika Kaskazini. Na inabidi tuwe tayari kwa hilo. Na huo ndio tofauti ninaouona kwa mpinzani kwenye eneo lake la ufundi. Na hatari yao nyingine inakuja kwenye muungano wao na mashabiki, kwa maana wanakuwa na morali, lakini pia kuweka presha kubwa, jambo ambalo hufanya wachezaji kuwa na nguvu na presha, muda mwingine hubadili mikimbio huku wakitafuta goli la mapema. Na hilo nalijua, maana nimefanya kazi kubwa nikiwa Casablanca. Wana presha kubwa, na huu ndio muunganiko mkubwa kati ya mashabiki na wapinzani wetu Morocco. Na tayari tuko makini sana na lazima tuwe tayari kuikabili hali hii. Kwa upande wangu wa ufundi, najua natakiwa kufanya nini, hasa kudhibiti mashambulizi, lakini pia kucheza mpira mzuri ili kuikabili hali yao. Hali ya mpinzani, maana ni wazuri wakiwa na mpira, lakini pia ni wazuri wasipokuwa na mpira. Nimesikia mengi kuhusu makosa yao, lakini sijasikia mengi kuhusu ubora wao na jinsi gani wanaweza kuhimili pressure, maana ni pressure ya ajabu. Mnaweza ona jinsi ilivyokuwa kwenye mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Tunisia, jinsi gani wachezaji wamecheza uzoefu wao, lakini tayari na kwa sasa tuko tayari zaidi. Na michezo iliyopita imetupa zaidi kujiamini, maana ni mchezo wa watu 11 kwa 11 na hata mkicheza mbele ya watu 80. Sisi tumejipanga na tumejiandaa vizuri kuliko maelezo.
Kind of situation, they have a very good team with the ball, but they are very good without the ball. I didn't hear too much this in the I hear a lot of critics from Morocco, but I didn't hear a lot of quality they have, eh? And how they try to manage this pressure. It's unbelievable pressure, and for that I think will be our answer to be the calmness, to have, like we coming here with a clear foundation, very good defensive structure, keeping our shape very well, and try to play when we have the ball, and our attitude as well when we're losing the ball. But for us, it's a big, big learning experience, and I hope, and even I can see in the last game, even you can see the maturity of the team when we play against players like Tunisia. I think we are more than ready, and possibly these three games give us more confidence, like believe in ourselves, than believe football is 11 against 11. Even if you play against 80,000 people in front against you, I'm more than sure this player give the heart, and it's not easy to find player like that. Talent is solved with organization, and we have very, very good organization. We need to solve the talent of Morocco and the pressure with a strong mentality and very good organization.